Leo tuko na usalama wa kutosha, japokuwa matamshi saa zingine yametufanya tukarudishwa katika red spot. Tulikuwa tumeondolewa, lakini kwa saa hii tumerudishwa hotspot, na ni kwa sababu labda ya matamshi hapa na pale kwa mitandao, ile majibizano. Na niwakumbushe, wewe ukienda kuparticipate kwa vurugu, ujue bado sisi ni signatory kwa ICC. Hata ikishindikana hapa, kukiharibika, jichunge isije ikawa ikifikapo mwisho wa mwaka unapanda ndege na unaenda na uenda usirudi. Hiyo tu ni tahadhari, sitaki mtu chochote mbaya, lakini tunaomba wewe ukiwa mwananchi, fanya la haki kwa mwenzako. Chaguo lako, maoni ya mwenzako na jirani yako yasiwe chanzo cha utengano. Tuzingatie amani na mapenzi, vile tumekuwa tukihudhuria sherehe pamoja, tukikula pamoja, tukienda matanga pamoja. Yule kiongozi anakuomba kura, anapitia hapo siku moja, huenda hata hakujui kwa jina. Ukienda kurusha mawe kwa niaba yake, wewe unaumiza jirani yako ambaye mmekuwa naye miaka hii yote, unamchomea nyumba ambao unajua jasho ambalo mmevuta kujenga. Tafadhali tusije tukafikiria hilo. Tuonyeshe ungwana kwa sababu sisi ni wangwana. Na mimi nitakuweko, nikijaliwa na Mungu niendelee kushikilia, tutafanya na nyinyi, na naomba wanasiasa wote in solidarity tushikane, tuendeshe hili zoezi kwa njia ambayo inafaa. Kila mtu asimamie nafasi yake ya kuambia wafuasi wake vurugu si kitu cha maana. Washenzi tu ndio utatua matatizo yao na vita. Mimi najua ni msimu wa kujinadi kama wanasiasa. Tafadhali tukifika mahali shule ziko, tuzime, tuteremushe kelele. Tunaelewana? Kwa hiyo tufikirie wale watoto ambao wanasoma, kwa sababu sasa kama hao wako karibu na senta hii, sasa ukishinda siku nzima kelele hapo, hao watasoma kweli?